Hello?
Niambie.
ABBAS PIRA. Nilikuwa nakusemi, nilikuwa nakupigi manango. Sasa bani. Ten Hag kocha wa Manchester. Ten Hag. Bwana yule bwana rafiki zake amewashauri kitu kizuri kimoja kizuri sana. Rafiki zake sio wachezaji wa nani wa South Africa wa zamani wale. Benni McCarthy, Mark Fish, Quinton Fortune, na huyu mchezaji nani Pitso Mosimane na Shaun Bartlett.
Ah,
Amesema kwamba bwana wamwangalie sana pale Mayele.
Okay. Kwa Ten Hag amemwambia Benni McCarthy, Mark Fish, okay, na wachezaji wengine kina Fortune, Mosimane. Okay.
Amewashauri, ameambia waangalie sana Mayele.
Okay. Kwa maana hii timu ya South Africa wanatakiwa wamwangalie Mayele sana.
Na nikwambie kweli Abaso, nikupe shua yako sasa. Ten Hag, wachezaji watatu wanaogopa duniani ni wachezaji wao watatu, ni balaa kwa yeye. Pele, Maradona na Mayele.
Okay, Ten Hag kasema hivyo. Okay.
Wachezaji watatu wanaoogopa yeye Ten Hag, kocha wa Manchester, duniani ni watatu: Pele, Maradona na Mayele. Na hata hivi Maradona alivyokuwa na nani huyu Ronaldo alivyokuwa anaondoka Manchester kipindi kile, hataka amchukue nani Mayele kwenda kuzibi pengo. Anamheshimu sana Mayele.
Ah, kwa maana wachezaji watatu Ten Hag anawakubali duniani ni Pele, Maradona na Mayele. Okay. Na kipindi kile Ronaldo kaondoka Manchester, Ten Hag alikuwa anataka kumsajili Mayele pale Old Trafford. He, Mayele hatari, hatari sana. Da, mpaka Ten Hag anamjua Mayele. Ah, Mayele kafika mbali. Mayele aondoke. Nakwambiaje? Mayele aende Old Trafford.
Mayele si mchezo. Anapita kama kinyonga pale. Unaweza kushangaa hajafunga mara katokea ukapiga mgongo ikaingia goli. Wamwangalie wakae makini. Take very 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 take care. Be careful. Wamwangalie sana Mayele hao vijana wa Saudi.
Nakwambia akacheze pale na kina Casemiro, Rashford. Mayele ana bahati sana.
Ah. Ni kweli sure, but sure.
Mpaka Ten Hag kasema hivyo, ana bahati sana. Da, poa basi mimi nitakucheki baadaye.
Shoprite.